Fredi, shabiki wa Simba, ana kitu ambacho anataka kushare na mashabiki, lakini pia leo ameibuka na ushindi wa goli 2, anakaa kileleni. Atueleze tu kwa namna ambavyo amewashuhudia Kagera Sugar katika uwanja huu, ukiacha na mambo mengine yote ya soka. Mambo safi.
Poa, mambo vipi?
Tuzungumzie mchezo kwa ujumla, mlichelewa sana kupata goli. Vipi ushindani wa Kagera siku ya leo?
Of course kwa timu yoyote unaocheza na Simba saizi lazima waje waipanie kwa sababu wanajua Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima wafanye maandalizi hata kama wakicheza, ukiangalia Kagera alivyocheza na Azam sio sana anavyocheza na Simba kwa sababu ya ule kukamia mechi, kwa sababu unajua ukitufunga au tukana laini toka kama tumezingua fulani. Kwa hiyo atakapokuwa wamecheza kiwango cha juu, hata kama wakifunga watasema kweli wamejitahidi. Kwa hiyo mimi binafsi wamejitahidi, waendelee bado kidogo wana usingizi kidogo, waendelee kuamka kwenye usingizi.
Nataka kuona mabadiliko kwenye kikosi cha mwalimu Zoran Maki. Vipi mfumo ambao umeingia nao siku ya leo, lakini pia na approach ya kocha Francis Baraza? Hakukuwa na shaka kwamba pengine hichi kikosi leo
Sema kwa kikosi alichokiweka hakina tofauti na hakina mabadiliko sana kikosi kilichopita kwenye mechi dhidi ya Geita. Lakini kitu pekee ambacho nilikuwa nakiona kwa faida tulionayo, kwa ukiangalia Simba kuna Onyango yuko benchi, sio? Nilikuwa na shauri kocha angetengeneza mfumo mpya kwa kutumia mabeki watatu. Kwa nini mabeki watatu? Hatumia mabeki watatu kwa maana ya Baka, Inonga na Ouattara, ili Kapombe na Huseni wapande juu kidogo, sawa? Ili kwa sababu ukiwa unaona wana beki zetu za winga za huko pembeni wanapenda sana kupanda kwenda kushambulia. Maana yake ukimweka Inonga anakuwa anacheza katikati kama namba 6, wanasaidiana Kanuti pale pamoja na Mkude, sio? Kwa maana ya timu inapokuwa inashambuliwa, unamwona Inonga anawahi kutoka eneo la kule, anakuja anawahi anafanya marking. Unaona Inonga anaenda kufanya covering ya huku kwa Kapombe, unaona anaenda kufanya kwa Huseni. Kwa hiyo inakupa picha gani? Maana yake anataka kukuofa kitu kingine ambacho hukutarajia. Ni uwezo binafsi alionao. Kwa hiyo nilikuwa nashauri amtumie hivyo kulikoni kumweka benchi Onyango, kwa sababu anapomweka benchi maana yake anazidi kupoteza match fitness. Sababu bado tuna mashindano ya kimataifa na tuna mechi nyingi ambazo za mkoani, za hapa.
unataka tu nani Onyango aingizwe
Onyango awekwe ili wacheze mabeki watatu kwa maana ya kama nilivyosema ya Ouattara, Baka pamoja na huyo. Kwa nini wacheze hivyo watatu nimeshazungumzia, lakini naongezea tena. Huyu Baka acheze kama namba 6. Ili Baka unamwona anapenda sana kucheza katikati pale, kusumbua sumbua katikati. Anapenda sana hivyo vitu. Kwa hiyo nadhani kwa uwepo wake pale utasaidia sana kutengeneza nidhamu kwenye defense. Na kitu kingine nilichokiona leo Simba pia commitment imekuwa hali ya juu sana. Wachezaji wamejitoa. Unajua jezi ya Simba ni jezi kubwa sana. Kwa hiyo mchezaji lazima utengeneze mazingira ya kukiivaa. Basi hebu itendee haki. Usiivae tu kama ulikuwa unataka unavaa tu.
kwa leo, wametendea haki.
Itendee haki. Ametendea haki lakini bado sijaona level ambayo mimi sijaridhishwa bado.
Hujaridhishwa na kiwango. Kwa nini unataka kipi kiongezwe pale?
Sijaridhishwa kwa sababu ya bado pale hakuna double striker kwa maana ya Fili ile partnership. Nachukulia mfano labda kwenye let's say tukizungumzia wapinzani wetu Yanga, msimu uliopita walikuwa na double striker kwa maana ya Faisal na Mayele. Sasa bado Simba mtu wa design hajapatikana. Tunaweza kusema Chama ndio engine, yuko hapa katikati. Maana yake unamuona Chama anaenda kushoto, anaenda kulia, ndio engine yetu tunamtegemea. Yeye ndio anatakiwa kupiga pasi za mwisho kwa ajili ya kupata magoli. Lakini je, yule striker wametengeneza partnership ipi?
Kwa mnatamani pengine mzungu na Afili wa.
Yeah, nafikiri pia nadhani nadhani Eiza Fili, lakini nataka kuona mzungu akipewa nafasi aanze mechi yako. Unajua hajaanza, anatokea sabu. Hebu muanzishe basi mechi ijayo ili tuone na yeye ana kitu gani, ili tupime tuone hiyo double striker tunaitaka sisi au partnership au muunganiko tunaopata vipi? Kwa maana haupatikani muunganiko tu kwa kuongea, ndio ufanye ili tuone. Na ndio maana umeona Simba sisi wameshaanza kucheza sasa. 1 2 nikupe, nipe, nitume dukani, inaanza kuja. Sasa biriani kama saizi imeshaanza, unaanza kusikia harufu, ile itakuwa biriani ile. Kwa hiyo unaanza kuisikia saizi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hiyo ni wake up call. Simba ni timu kubwa. Mkumbuke ligi ndio na Simba na wachezaji wa Simba. Ligi ni marathon, ligi ni mbio. Natakiwa muitendee haki ile jezi. Na tunahitaji sio na Simba tujazoea maisha ya unyonge unyonge. Tumezoea maisha ya muda wote kufurahi, kuruka, ndio maisha yetu tuliozoea. Sio kwamba tunajikweza, ndio maisha yetu. Tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Haikuwa hivi. Hatukai sisi mkono shavuni tunatembea tunawaza nini. Kwa hiyo tunajiamini. Nafikiri hicho ndio kikubwa zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.